Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani. Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mnua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
jishushe, jishushe.
Siwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja. Milioni 500 anayo benki. Cash milioni 500 benki anayo. Acha kuamini vitu hivyo ndugu yangu.
Kwa nini asiwe navyo kwa vitu ambavyo vinaonekana na miliki?
Sasa ndege iko wapi? Ndege wapi? Timbulo yule pale alinunua ndege South Africa. Alishindwa kuivusha hapo kwa sababu ya kodi tu. Timbulo alinunua ndege. Sasa anafuga kuku Timbulo. Kafuga kuku akaenda South Africa. South Africa ndege helikopta wanamwagia kwenye maepo, mashamba ya maepo. Yaani helikopta zinatumika kumwaga mbolea na dawa za wadudu kwenye mashamba ya apple. Timbulo alienda South Africa wakati Timbulo yupo kwenye peak akanunua helikopta. Kashindwa kuikomboa hapo kodi, kaiacha kaiuza. Imekuwa mali ya shirika. Timbulo yule. Ingekuwa ndege sio kitu, alafu nikwambie ndege ni namna ya kuitumia na namna wanasema ya kuitunza ndio gharama. Ndege South Africa unanunua, lakini namna ya kuileta hapa, parking yake, gharama zake, uangalizi wake, sio kitu gani hichi na hichi, zile ndio gharama ambao watu wanakimbia. Uliza kampuni za helikopta hapa zipo ngapi? Iko moja tu. Na mtu anayemiliki helikopta hapo wangapi? Wako wawili. Salim Trayageni ambao anamiliki na kila siku inawashwa. Unajua mafuta yake bei gani? Yule ndo tajiri sasa. Akisema nimeamua kitu fulani, nimesema Salim Trayageni. Wewe unamjua vizuri? Kaa naye muda, kaa naye. Mimi napata naye muda nazungumza naye. Yule ana hela anataka kujionyesha. Hata kusema anatembelea gari 0 kilomita. Hata kusema mtu unaenda kununua gari used useme na sasa na mimi tuna tofauti gani? Wewe na Dubai, mimi nanunua Japan. Tuna tofauti gani?
Lakini sasa mbona maneno hayo huwa umwambie ukikutana naye?
Namwambia.
Naona sometimes unapanda gari lake pia.
Na nilipopanda nilisema wewe shahidi cameraman, nilisemaje na hii gari? Mbona breki zinapiga kelele? Sikusema siku ile. No, mimi ni mkweli, nilimwambia hii gari mbona breki zinapiga kelele? Ukibisha niambie. Sikusema hivyo. Nilimwambia mbona breki zinapiga kelele, zinakuangua. Hii gari kweli mpya? Akaanza kucheka cheka. Lazima tu wa kweli, acheni nyinyi mnapomsifia mtu, msifieni mtu kwa vitu vizuri. Sasa watu wanamzuruka Mwambino hawamwambii ukweli. Anatoka huko anaenda kuvaa viatu, anaenda kuvaa maguo, anavaa bana boy meusi, anakwenda kuvaa maviatu ya shilingi 3500, nani Chidi Mapenzi kamtumia, anatudanganya kanunua sijui dola ngapi. Yaani ni vitu vya uongo uongo tu. Sasa itatusaidia nini? Sasa umenunua vitu ghali, inatusaidia nini? Kwa sababu wewe huja kukamilisha kitu cha ukweli. Inatusaidia nini? Gari umenunua Rolls Royce used. Helikopta, ndege umetudanganya. Kila kitu umetudanganya. Tutakuamini vipi? Lazima apatikane mtu amwambie ukweli. Nyinyi waandishi wa habari mngekuwa mnaambia ukweli, mwambie bwana acha urongo.
Lakini bosi wako yule.
Bosi wangu, of course, mbona kuna uwekezaji ushaona nimezungumza vibaya kuhusu Wasafi Bet, amenyoka. Kwenye biashara amenyoka. Ila kwenye usanii ndo anadanganya. Na siwezi kumuunga mkono kwenye hicho.
Kwa unataka kuniambia hela anayopata Wasafi Bet aweze kufanya hizo vurugu ambazo tunazungumzia hapa, wewe unasema hawezi kuzifanya?
Hela uwekezaji narudi kwenye uwekezaji my brother. Hela ya uwekezaji huwezi kwenda kusema ukafanyie starehe. Hela ya uwekezaji inarudi kwenye uwekezaji. Kama ukisoma ethics za economics Wanakwambia wahi kudai madeni, chelewa kulipa madeni. Hela ya uwekezaji inarudi kwenye uwekezaji. Ukila hela ya uwekezaji ukifanyia starehe, off you go, umeisha. Hiyo nakupa siri moja hapo kama unataka kuwekeza. Hela ya uwekezaji usiiguse. Inatakiwa iendelee kwenye uwekezaji. Wewe utakuja kula nani mwishoni ukishajiunga kwenye hisa sasa kule ndio unaanza kula magawio kule. Mwisho unakula magawio. Sio huku mwanzo. Eti nimepata faida vipi? Faida unawekeza kwenye biashara. Wewe utakuja kula ukishakuja kununua magawio sasa kule baada hii ukanunua hisa, ukanunua hisa, kanunua hisa. Kule juu mnaanza kula magawio yako sasa. Pa unachuma. Unashangaa leo yuko Dubai, leo kapumzika, leo kakaa angani kule. Lakini sasa hivi akila ya uwekezaji off. Amekwisha na maji. Kwa lazima mtu umshauri ukweli, watu hawaambiani ukweli. Na ndio weakness moja ya kubwa ya Watanzania, hatuambiani ukweli. Yaani mimi nikikuona napenda nikufurahi. Mfano mimi juzi nimepokonywa gari na mke wangu. Kwa hiyo mimi pia ibidi nidanganye, sijapokonywa gari. No, why? Lazima uwe mkweli. Napanda bodaboda sasa hivi, napanda nimeenda ofisini na bodaboda. Hadi leo natumia bodaboda. Akifurahishwa, akiona tabia nilifanya tabia mbaya, huwezi kurudi kwa mkeo saa 8 usiku.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani. Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mnua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
Jishushe, jishushe.
Siwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio mtumba.
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja.